Kipyenga cha mwisho cha kwanza kabisa kwa msimu huu wa 2020 2021, msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na tayari tumeshacheza raundi ya kwanza ama mzunguko wa kwanza, na hii leo kwenye kipyenga cha mwisho tunakutana hapa kwa ajili ya kwenda kuangalia matukio ambayo yamejiri kwenye raundi zote, kwenye raundi ya kwanza kwa maana ya mechi zote ambazo zimechezwa kwenye mzunguko wa kwanza. Kila
Mbona unajigonga gonga?
mtu
Kipenga cha mwisho cha kwanza, mbona hatukuelewi?
kipenga cha mwisho cha kwanza.
Hebu ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Subiri. Unajua wewe ni mtukutu, tumekuzoea. Sasa leo na kuanza mapema.
Sawa. Bana, huu mpira ni mpya ama ulienda kuosha ukatoa toa majina yangu?
Ule mpira ule tumeshaugawa, tumesaidia timu moja ya nani, timu moja ya vijana iko hapa hapa nani Tabata, no, hichi kituo hapa kabla ya kufika kituo cha Tabata Sheli hapa kwenye mataa Matumbi, kuna timu moja ya vijana ipo pale, kumbe ni wafuatiliaji wazuri sana wa kipenga cha mwisho.
Shule. Matumbi. Ndio. Okay, wakaomba.
Yeah. Wakasema bwana, wakamtuma Pasco Kabombe hapa, bwana, naomba utuombee ule mpira kwa Osman Kazi. Na unavyojua
Ukunishiriki? Ndio. Ukunishirikisha kwenye ugawaji wa mpira au mimi sihusiki kwenye umiliki wa, si ni mipira ya kipenga cha mwisho?
Ndio.
Sasa mbona sihusiki kwenye kugawa?
Sasa tufanye hivi, mpira huu wewe utaleta wewe timu ambayo utataka isaidiwe, tutawapa mpira huo.
Swala hilo limeisha. Kama kuna timu inahitaji mpira, huwa hapa.
Wakutafute wewe, sio? Unajua wewe unanongwa sana wewe wangu.
Bwana, karibu sana, na hilo nakwenda kutazama matukio ambayo yamejiri kwenye raundi ya kwanza ya VPL, lakini kabla ya kwenda kuanza matukio hayo, kwanza tuwapongeze waamuzi bora ambao wamefanya kazi nzuri msimu uliopita, lakini wale ambao wamepewa tuzo ya waamuzi bora.
Wataje wewe, wataje, mimi napiga makofi, wewe wataje. Wataje Ahmed, unachelewa.
Tuanze na Ramadhani Kilowoko.
Unajing'ata. Yaani Ahmed wewe, yule anaitwa Ramadhan Kayoko.
Haya, mwamuzi bora Ramadhani Kayoko, mwamuzi bora msimu uliopita, kijana mdogo kabisa, aliweka kibindoni shilingi milioni 6.
Sio mdogo, sio mdogo. Sema ni referee chipukizi, lakini sio mdogo.
Refari chipukizi kabisa. Haya, lakini kuna seti bora ya waamuzi alikuwa Ferdinand Chacha, Athman Lazi, Abdallah Mwinyi Mkuu. Lakini pia waamuzi ambao waliingia top 3 alikuwepo Ahmed Aragija, Frank Komba, yeye ni mwamuzi msaidizi bora wa msimu uliopita. Wote hawa kipenga cha mwisho kwa heshima kabisa tunawapongeza kwa kazi na Mohamed Mkono.
Muhammad Mkono, mbona unamsahau?
Wote hawa tunawapongeza kwa kazi nzuri ambao wameifanya kwenye msimu uliopita wa ligi kuu, na matarajio yetu ni kwamba watafanya vizuri pia msimu huu, si peke yao na wengine wote ambao wanahusika kwa namna moja kwenye mechi mbalimbali za ligi kuu.
Yani.
Bwana, una taarifa za Jones Aruki eh?
Hapana.
Anaumwa.
Nini zaidi?
Anaumwa. Alifanyia operation lakini sasa hivi anaendelea vizuri. Ndio maana hata kwenye ratiba ya VPL msimu huu hayupo.
Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi inshallah.
Kwa hiyo ukipata muda tumjulie hali, ni muda wetu mkubwa.
Ya itabidi basi kama ni hivyo,
Ndio.
sisemi, nitakwambia nini cha kufanya.
Sawa, anaendelea vizuri lakini sababu ni muda kidogo tangu amefanyiwa.
Sawa. Alhamdulillah. Yeah. Okay.
Yuko fresh.
Ndio maana muda mrefu hapa hatujamuona.
Muda mrefu tangu tunamalizia ligi ile break ya corona kujumlisha ligi imeanza. Kwa hiyo kapewa muda kidogo wa kurecover.
Wako recover, okay. Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi inshallah.
Amin, amin. Sasa twenzetu kwenye jambo kubwa la siku ya leo ambalo ni kutazama mechi moja baada ya nyingine, na moja kwa moja tuanze kwa kuitazama mechi kati ya Ihefu Football Club dhidi ya Simba Sports Mnyama, na hapa na kwenda kuangalia tukio la offside kwenye goli la Ihefu.
Ahmed, kwanza mimi na salamu zako nitakupa.
Karibu sana.
Najaribu kukumbuka alinipa hizo salamu ni nani. Alafu takuambia alichokisema.
Au Arusha.
Arusha, wewe unamjua nani bwana? Arusha kwangu mimi.
Sawa.
Ehe. Bwana, leo tunamwanza Issa Erasmo.
Ndio.
Mwisho kuna statement.
Mwamuzi msaidizi namba 2 kwenye mechi ya Ihefu na Simba.
Namba moja alikuwa mwanadada, nakumbuka hii mechi. Alikuwa anatukia Iringa, anaitwa nani? Anyway, tamkumbuka. Okay.
Tuanze hapa. Offside tunaihukumu wakati mpira unapotoka kwa mchezaji A kwenda kwa mwenzake B, au sivyo?
Mpenzi. Ndio.
Kwa hiyo tunaanza hapa. Mpira unatoka hapa unakuja kwa Mponda hapa, au sivyo?
Yeah. Ndio.
Lakini wakati mpira unakuja kwa Mponda, distance ya Mponda kwenda kwenye goal line ya Simba ambayo ndo inamhukumu yeye kuwa offside au kutokuwa offside, kuna wachezaji karibia watatu.
Ndio.
Wa kwanza namwekea namba 1 hapa ambayo atakuwa ni Aishi Manula, sawa?
Goalkeeper.
Hapa hawa ni madefender wawili, wa kwanza na wa pili, na watatu Aishi Manula.
Ndio.
Sasa kwa sehemu ambayo Mponda yupo, ngoja nimwekee namba assistant referee Jesse namba 1 hapo, lakini tunamwekea na Bim, sawa? Ukimwona Jesse Erasmus sehemu alipo na ukimwona George Mponda sehemu alipo, sawa, unaona kabisa Jesse hayuko kwenye mstari sambamba na hao ma second last defender.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sehemu alipo Jesse na alipo Mponda, kwa vyovyote vile hawezi akamhukumu kisawasawa kwamba Mponda amezidi au hajazidi.
Ndio.
Je, hawa madefender namba 1 na namba 2 ambaye ni Kapombe, I mean ni Mohamed Hussein na Josh Onyango, je, Mponda alikuwa amewapita au hajawapita? Kwa hiyo hii ikapeleka kwa position yake kutokuwa nzuri, akamhukumu Mponda kuwa offside wakati haikuwa offside.
Ndio. Hakuwa offside. Okay.
Ilikuwa ni goli zuri kabisa ambayo Ihefu walistahili kupata hii goli na ingekuwa ni goli la
Hebu toa hizo namba. Okay. Hiyo ndio picha yetu ambapo tayari mpira unaachiwa kwenye kichwa pale.
Ndio.
Kwa hiyo Mponda.
Kichwa kiko wapi? Tuweke hapa au ngoja tuweke darubini kabisa, sio?
Okay.
Mpira huo hapo.
Hapo ndo inaachiwa. Na hapo tayari hapo Omar hajazidi na ameanza movement.
Sawa? Exactly.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo tukimwekea namba Omar Mponda hapo, unaona kabisa kwamba yeye alikuwa hajazidi.
Hajazidi. Sawa.
Kwa nini hajazidi? Kwa sababu tayari kuna madefender 1, 2 na
Tatu kule. Lakini golikipa hatumhesabu.
anahesabika.
Tunamhesabia, si tunahesabia mlinzi.
Tunasema second last defender. Second last defender, yani wanaozuia. Goalkeeper ni mmoja wapo kati ya watu wanaozuia.
Aha. Sawa.
Sawa? Kwa hiyo anaingia kwenye kundi la defenders, ni watu wote ambao wanazuia.
Kwa hiyo kwa wanalinda. Aha. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi hapa tunasema Jesse alichemsha.
Wanazuia. Hapa kwa kweli Jesse alitereza.
Lugha nyepesi sana. Hebu tu bado tungali kwenye mechi hiyo hiyo.
Bado tuko naye, bado tuko naye.
Tuatazame goli la Simba ambalo walinyimwa na wenyewe.
Hii hapa.
Yo, pap.
Sasa mimi naanza na huyo Jesse. Jesse hapo alipo yupo sambamba na nani?
Mtu cross ni Ajibu yule.
Ibrahim Ajib.
Ajibu ya.
Sawa. Kwa hiyo mbele yake kuna mchezaji wa Ihefu yuko hapa, au sivyo?
Ndio.
Tumpe namba huyo hapa, sawa.
Yeah.
Halafu ndio yupo Meddie Kagere, sawa.
Kagere.
Ajib tunampa namba 2, yeye ndo anayetoa.
Ndio.
Sasa ukiona position ya Jesse tena inamdanganya kwamba wakati mpira unapigwa na Ibrahim Ajib kwenda kwa Kagere,
Yeah.
Kagere alikuwa amezidi.
Yeah.
Sio kwamba Jesse hajui, anajua hii sheria vizuri, but positioning yake haikuwa rafiki.
Yeah.
Unaona eh? Wakati yani yuko
Yo. Mbona alikuwa nyuma sana Kagere? Alikuwa nyuma sana. Yaani ni offside ambayo haihitaji ramli kuiona.
Issue iko hivi hapa, mimi ninavyoona macho ya Jesse yako kwa Ajib, sawa?
Yeah. Anaangalia mpira. Ndio.
Ajib baada ya kupiga huo mpira
Ananyanyua jicho, anamkuta Kagere yupo peke yake kwenye box na mpira.
ana
Kwa hiyo akasema huyu atakuwa ameotea tu.
hapa, ngoja hii hapa,
Okay.
umeona? Yaani mpaka hapa bado, hapa Kagere yeye mguu wake obviously umezidi, lakini mpira ulikuwa tayari umeshapita, na unavyojua mafoda. Kwa hiyo yani yeye anakuja kumhukumu Kagere tayari. Sasa kuna kitu nataka nikuonyeshe,
Jesse alizingua sana mechi.
kuna kitu nataka nikuonyeshe.
Kwenye mechi hiyo hiyo.
Hiyo hiyo mechi hiyo hiyo.
Sawa. Tuko naye.
Unajua washabiki wanakaa kuhukumu matokeo yanayotokea kwenye mchezo, hawahukumu matukio.
Ndio. Sawa.
Nimesema matokeo na matukio.
Na matukio. Ndio.
Haya, hivi ni vitu viwili tofauti. Tizama hii hapa, mpigaji wa mpira huyo hapa, sawa, jezi namba 19. Second last defender wa first last defender ni Aishi Manula, second last. Na safari hii ukimtizama Jesse yuko kidogo sambamba na
Second last defender.
second last defender, sawa.
Mlinzi wa pili wa mwisho.
Lakini angalia nini kilichotokea baada ya shuti kupigwa, ametoka mchezaji
Akimbilia.
anaukimbilia mpira, Jesse naye anakwenda na move, wakati ambapo alitakiwa
Offside.
kumhukumu offside kwamba huyo anayefuata huo mpira sawa amezidi.
Amezidi.
Je, ingetokea kama huyo angewahi huu mpira alafu akafunga, alafu unanyanyua kibendera, inakuwaje?
Angewahi. Akafunga. Alihukumu nini? Acha mpaka mwisho.
Si ndio hii hapo, unaona anakwenda na move.
Okay. Kwa kwake yeye haikuwa offside.
Aliondoka na move. Yeah. Sasa nataka nikufahamishe kitu moja Ahmed.
Karibu sana.
Kuna siku umeshakuja kwenye kipindi cha Kipenga cha Mwisho, na nakumbuka nilikuuliza sana, Ahmed, leo mbona hauko sawa, una nini?
Ndio.
Unakumbuka ile siku eh?
Nakumbuka. Nakumbuka. Unataka kusemaje? Unataka kusemaje?
Sio kila siku watu tunakuwa sawa. Mimi namfahamu vizuri nani hii Jesse Erasmo, nafahamu vizuri uwezo wake.
Sasa kabla ya kuanza kumjengea hoja, tumalize matukio.
Subiri, naomba nimjengee hoja alafu
Tumalize kwanza matukio kwa sababu mechi yote hii inamhusu yeye. Alafu tutakuja kuconclude juu yake yeye. Sababu unaweza ukamtengenezea mazingira kumbe bado ana mablanda mengi.
tuendelee. Sawa.
Karibu.
Kwake mimi nimeshamaliza,
Matukio ya Jesse yamekwisha.
nimemaliza.
Ulikuwa unataka kusemaje?
Sasa nahamia kwa Morrison na Kapombe na Mzamiru na Mungo Mongolo Golla.
Tuanze na Morrison. Alifanyaje tena? Mzee wa kwa kera. Boko angekufa.
Vipi hapo?
Sijaona kitu.
Boko anatuliza mpira,
Mwenyewe huyo.
anaukanyaga, anadondoka chini. Sawa, kuna faul?
Namna.
Hakuna faul.
Hajaguswa.
Hapa sasa, Hapa kuna foul, hakuna foul?
Hapo foul ipo.
Hapa kuna foul, hakuna foul?
Foul ipo.
Matokeo yake
Kuna foul mbili hapo Kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja. Sawa.
Tena huyu alitumia nguvu za ziada. Namba 22. Excessive use of force.
Okay. Ametumia excessive Sawa.
Nguvu ya ziada, use of force. Unaona hiyo?
Hii hapa jinsi alivyo
The good thing ni kwamba Morrison alimkwepa.
Morrison alimkwepa. Sasa baada ya kumkwepa anaendelea, tuseme Sanya ametoa advantage kwamba Morrison ana uwezo wa kucheza huo mpira. Sawa.
Ana block njia hiyo kwa mguu.
Anafanyaje?
Ana block njia. Wala hachezi mpira. Ana block njia.
Matokeo yake
Amekwenda chini. Hii ilipaswa kuwa penalti.
very clear penalty.
Penalti ya wazi kabisa.
Very clear penalty ambayo kwa muono wa Martin Sanya aliona kama vile Morrison alijiangusha.
Amejiangusha. Sanya amepotoka. Hiyo ni penalti.
Haya. Kuja kwa Kapombe.
Twende kwa Kapombe Shomari. Huyo kachukua mali, kaingia nayo. Nini tena hapo? Yapo blocking hiyo. Blocking. Ila kama soft sana.
Blocking lakini soft sana.
Soft.
Ahmed, iko hivi.
Ndio.
Hii ndio maana sheria kuna wakati nakwambia in the opinion of the referee, katika muono wa mwamuzi.
Wa mwamuzi.
Unaweza ukasema Kapombe hapa kafanyiwa foul. Lakini kafanyiwa foul ya namna gani hapa? Kauchukua mpira.
Ndio.
Kaugombania mpira, kauchukua. Anaanza yeye sasa kumiliki mpira. Sawa? Anawakwepa mabeki wawili. Anakuja mwingine huyo anapigwa tobo. Halafu huyu beki aliyepigwa tobo obviously hawezi akakubali kwamba mpira mi umeshanipita. Atataka ageuke kwenda kuucheza ule mpira. Sasa kwenye ile motion ya kugeuka, Kapombe anamgonga Kapombe huku nyuma. Lakini mpira hapa uko kwenye playing distance, kumbuka hiyo. Mpira uko kwenye playing distance ya Kapombe pamoja
Playing na beki.
na beki. Sawa? Hawezi akamwachia pale. Je, amemtrip pale? Amemtegea?
Ndo najiuliza hapa.
Mimi kwangu hii kama ulivyosema it is too soft kutoa penalty hapa.
Basi. Swali ishi hilo. Soft kutoa penalti kwa sababu lina 50-50 ndani yake. Kwa sababu tayari mtu akishapigwa chenga lazima ageuke.
Lazima atageuka kutaka kufuata ule mpira.
Sasa anapogeuka huyu akija, kwa hiyo ni hivyo. Ile ya Morrison tunakubaliana kwamba penalti hii ni maamuzi ya mwamuzi, anaweza yakaamua.
Ile dhahiri, ile ilikuwa ni penalty. Bwana, hii goli imenikumbusha goli la Mwamba wa Lusaka.
Hebu tuangalie tu. Okay. Mbona kama
Nadhani ilikuwa kitu kama hichi. Ilikuwa kitu kama hichi.
ile Nankana lile.
Ilikuwa kitu kama hichi.
Nkana alikuwa anashangaa shangaa dunia akawaweka.
Lakini Ihefu nao wakabaki wanashangaa shangaa. Sasa sijui walikuwa wanashangaa kitu gani.
Kwa shangaa shangaa ligi.
Hivi it's a foul. Martin Sanya anawaondoa wachezaji wa Ihefu, bana ondokeni hapa. Halafu Mzamiru anaona hiyo fursa, anampa Chama, anapita.
Lakini ngoja, Lakini alikuwa bado hajaanzisha play.
Nani alikuwa hajaanzisha play?
Hajaanzisha mchezo Martin.
Aliyecheza foul nani? Aliyecheza foul nani?
So amecheza Ihefu faulo.
Ihefu wamecheza foul. Kwa hiyo Ihefu anatakiwa afanyweje? Aadhibiwe. Au sio?
Aadhibiwe ndio.
Anaadhibiwa kwa kufanyaje? Kwa kuwapa wale waliofanyiwa foul, anawapa free kick. Sawa.
Sawa.
Muda wa kuanza ile free kick ni juu ya waliofanyiwa foul. Tuanze moja kwa moja au tusubiri?
Rudi nyuma.
Subiri Ahmed.
Rudi nyuma.
Ahmed subiri.
Rudi nyuma.
Nataka twende hoja kwa hoja.
Tuna video?
Nakwambia nataka twende hoja kwa hoja.
Sawa.
Sawa eh? Atakaye
Anayepewa advantage.
Anayepewa advantage ni nani?
Alochezewa faulu ambaye ni Simba Sports.
Aliyochezewa faul. Sawa, Simba amechezewa faul. Sasa tuanze hapa. Wakati
Mwangalie Sanya.
subiri, subiri, wote picha tunaiona, sawa? Unaona anawaondoa.
Anawatoa.
Sasa wakati anawaondoa, je, waliofanyiwa faul yeye amewaambia msianzishe mchezo?
Anawaondoa. Bado anampanga mtu.
Ni jibu swali Ahmed, jibu swali.
Bado
Jibu swali. Wakati anawaondoa Ihefu, wachezaji wa Ihefu ambao hawataki kisheria, hawatakiwi kuwepo pale, subiri.
Kuna eneo anatakiwa wawepo.
Hiyo eneo atakayeomba ni nani? Aliyefanyiwa faul na sio refari.
Sawa.
Aliyefanyiwa faul Simba ndio watakao omba ile faul, kwamba watakaoomba ile distance ya wale wachezaji kwamba refa Ahmed yuko karibu, naomba umpelekee. Sasa mimi nitakaposema kwamba refari nisaidie kumwondoa Ahmed hapa, au sio? Refari ataniambia basi subiri firimbi yangu, usije ukaanzisha wakati namuondoa Ahmed, usije ukaanzisha mchezo, kitu ambacho hakufanya.
Filimbi.
Sasa ye Sanya kuto kufanya hiyo haisababishi Simba kuto kuanzisha mpira.
Tuko vizuri.
Simba wataanzisha mpira.
Kuimba, kupokezana.
Mimi sijamaliza kuimba sasa, niache nimalize.
Sawa. Tuendelee.
Umeona? Kwa hiyo alichokifanya Mzamiru hapa, kwa sababu refa hajawaambia bana subirini firimbi yangu, mimi ndio nitakayewaruhusu, subiri subiri.
Ambalo ni kosa sio kosa.
Na wao Simba kama Simba hawakumwomba Sanya bwana tunataka 10 yards. Kwa hiyo wao wana mamlaka, unasikia? Team ina mamlaka, not only kwa sababu ni Simba, iwe Azam, iwe Yanga, iwe Mtibwa, timu yoyote ile, unasikia?
Sema sawa. Sawa.
Wana mamlaka as far as wao wamefanyiwa foul, waanzishe muda wakati wowote ile foul.
Sawa. Asante.
Na ndio maana
Asante kwa maelezo mazuri. Ukimtazama hapa Martin Sanya, rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma. Sanya anaondoka na hawa watu.
nani kamwomba kuondoka nao?
Usimuelewe.
Nani kamwomba kuondoka nao?
Hapa itakuwa Simba waliomba.
Una uhakika? Una uhakika?
Basi Sanya anaondoka nao.
Hapa unamwona Sanya
Weka video, weka video. Muone.
anautizama mpira kisha anageuka.
Sanya anaondoka nao.
Kuna maelekezo yote umeona wachezaji wa Simba wakimwambia chochote Sanya?
Haya, anaondoka nao, anaondoka nao, anaondoka nao. Hajawafikisha.
Sawa sawa sawa.
Hajawafikisha ambako anapaswa kuwaweka. Maana hawa hawakuwa mchezoni kwa sababu walikuwa wanafuata maelekezo ya nani?
Hiyo sio tatizo la waliofanyiwa faul.
Ya mwamuzi. Kwa hiyo sasa maana yake Sanya amewakaba.
Hiyo nasemaje? Hiyo sio tatizo la waliofanyiwa faul. Waliofanyiwa faul, unasikia, wanataka wanufaike. Sawa?
Kwa kumtumia refa.
Sio kwa kumtoa, wala hawajamwomba refari bwana waondoe hao watu. Picha inaonyesha dhahiri wazi kwamba hawamwombi refari. Unaona wao wako na mipango yao. Sanya mwenyewe ndo anawaambia ondoka, hajaombwa Sanya.
Hii ina tofauti, inapigwa penalti afu refa akakae mbele ya kipa hivi.
Sijakuelewa.
Penalti inapigwa, refa akakae mbele ya kipa hivi.
Ehe. Hawezi kukaa pale.
Haina tofauti.
Anamblock.
Haina.
Anamblock nani?
Ndicho kilichofanyika hapa.
Anamblock goalkeeper.
Sanya amewablock hawa.
Na subiri. Sasa subiri, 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 subiri.
Sanya amewablock kwa sababu alikuwa anaondoka nao, hawakuwa kwenye mchezo.
Subiri Ahmed, subiri. Pigo la penalty ni mpaka referee aruhusu.
Nilikuwa nazungumzia mfano tu.
Pigo la penalty ni mpaka referee aruhusu, atapuliza firimbi ndio pigo la penalty litapigwa.
Yani
Penalty haiwezi kupigwa mpaka referee aruhusu.
sawa.
Free kick timu inaweza ikaanzisha bila referee kupuliza firimbi.
Okay.
Sawa chef?
Nafikiri Ihefu atakuwa amejifunza hapo.
Watajifunza, wamekaribishwa kwenye ligi kuu.
Waache ushamba ushamba. Twende tukata.
Nakumbuka mimi show ya mwisho niliyofanya na nani hii na Pasco Kabombe, tuliwakaribisha Gwambina, Ihefu na Dodoma Jiji kwa kuambia karibuni kwenye kipenga cha mwisho.
Basi amko hapa mbinu zote.
Sasa hapa tunawakaribisha kwenye kipenga cha mwisho.
Twende tukawatazame goli la tumehama hapo kwenye mechi ya nani?
Hapo sasa tunaondoka mechi ya Simba na nani, tumeondoka.
Mechi ya Simba na Ihefu.
Yeah.
Yes.
Tumeona matukio kadhaa ambayo yametokea hapo, na kimsingi tutukumbushane kwamba ni mzunguko wa kwanza, kwa hiyo bado miili haijapata joto la kutosha, kwa hiyo kuanzia wachezaji hadi waamuzi.
Kuanzia wachezaji hadi waamuzi.
Kwa hiyo tupeane muda. Yeah, tupeane muda. Tuame mechi kati ya Namungo na Coastal Union.
Bwana, hii goli vipi?
Unaniuliza mimi?
Nakuuliza wewe, hii goli vipi?
Kama kuna mkono wa Bigirimana pale.
Bigirimana ameuchukuaje huo mpira? Kwa sababu beki wa Coastal Union ndiye alikuwa kwenye nafasi ya kucheza ule mpira. Sasa Bigirimana hapo hakumsukuma, hajamsukuma.
Hajamsukuma, hajafanya. Huo mpira ulidunda vibaya, yani timing ya beki ilikuwa mbovu.
Yeah. Ndio timing ya beki kwenye mpira, yeah.
Afu mpira ulivodunda ukaja kwenye timing nzuri ya Bigirimana.
Sawa sawa.
No foul.
Alitumia tena faul ilichezwa na nani?
Na beki mwenyewe.
Na beki mwenyewe ndiye aliyecheza faul kwa sababu alijaribu kumvuta Bigirimana.
No, rudi tena nyuma. Je, maisha ya watu haya kwa lazima uwe makini.
Utaona eh?
Amna kitu.
Unaona mkono hapo.
Amna kitu. Amna kitu. Amna kitu. Amna kitu hapo. Ni goli halali kabisa.
Goli fresh.
Goli zuri. Namungo no penalty.
Kuna kitu moja nataka niweke wazi kabla hatujaenda huko mbele. Ahmed, nilisema kwamba ni lazima tuelewe kitu moja.
Ndio.
Waamuzi wetu wanachezesha mpira kwenye mazingira fulani magumu.
Sawa.
Wenzao huko nje wana kitu kinachoitwa VAR. Sawa? VAR ya Tanzania ni moja tu. Kipenga cha mwisho.
Ni wewe hapo. Ni wewe hapo.
Kipenga cha mwisho bwana. Sio mimi peke yangu, hata wewe VAR.
Sawa. Sawa. Asante kwa heshima.
Sawa? Sasa tumeona makosa ya Jesse yaliyotokea. Unataka kusema kuna timu alikuwa anaipendelea?
Ni makosa tu.
Ni makosa ya kibinadamu. Na lazima tukumbuke kwamba ndio raundi ya kwanza imeanza hiyo. Sawa?
Ni makosa ya kibinadamu ambayo yanaathiri binadamu, ambayo hayatakiwi kuwa entertained na binadamu.
Kwangu mimi. Yes.
Yaani binadamu hawa ambao wanafanya haya makosa wajitahidi kuyapunguza kwa sababu wanaathiri binadamu.
Ingekuwa ni mimi ningeomba kitu kimoja kwamba haya makosa ambayo sisi tunayaona kupitia jicho la tatu ya kipenga cha mwisho, kamati ya waamuzi iyafanyie kazi kwa kuwaboresha zaidi wale waamuzi kuliko kuja kuniambia bana Jesse Rasma umechemka hii bana kapembe nini. Huyo atakayekuja nadhani anaweza akaja akafanya makosa kama hayo alafu ligi ikawa inajaa makosa.
Na yeye tunamuondoa. Tuko milioni 50 bwana. Twende tukacheki tukio la Namungo no penalty.
Twende break kwanza.
Penalty.
Nimechoka bana. Twende break kwanza.
Bana, mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Osman Kazi, tupo kwenye kipenga cha mwisho, tunakwenda break, tukirejea na kuja kuangalia matukio ya mechi nyingine. Bana, hichi kimziki cha kipenga cha mwisho unaweza ukajikuta unacheza tu kwa sababu kina rhythm nzuri. Yaani kina miondoko mizuri. Kwa hiyo na alikutengenezea.
Hii bwana mtaalam wetu
Okay. Manota.
na jina natamani kumpa legendary Man Walter.
Mbona unalitafuta sana? Aha. Manota. Basi mwishoni nitamwomba Mboka atupigie chikimziki tucheze.
Tucheze au sivyo?
Tucheze. Bana, tuwenzetu bado tupo kwenye kipenga cha mwisho na tunaangalia matukio ya mechi mbalimbali, na hivi sasa nakwenda kuangalia mechi kati ya Yanga na Tanzania Prison ambayo iliisha kwa sare ya bao 1-1, mechi ambayo imewafanya Yanga wapate mawazo mengi sana kama wamedhulumiwa mali ya urithi. Hebu tuanze tukaangalia tukio la kwanza la Emmanuel Mwandembwa ambalo haikuwa kona.
Ahmed, kazi ya kucheza na hii screen ni ya nani? Hii screen katika kipenga cha mwisho.
Wewe hapo.
Wewe inakuhusu?
Ainus.
Na kazi ya kufungua show ni ya nani?
Mimi hapa mtaalamu.
Mimi inanihusu?
Haikuhusu.
Alafu mkora wako mimi ninao.
Nini?
Na leo mimi nitakujibu leo. Wewe ndo mbabe wa watu ndani ya Azam TV eh?
Wa hiyo ofisi. Ndio, ndio.
Sasa leo nitakuonyesha kwamba nitakuonyesha nani mbabe wa hii ofisi.
Mimi si boxer. Sawa. Tuendelee.
Haya bwana.
Jeremia Kisubi huyo.
Stop. Stop, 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 stop. Hapa hapa. Hapa. Sawa.
Tupe darubini, darubini.
Subiri. Subiri, usiwe na haraka.
Sawa. Aona.
Nimekwambia mimi ndo mbabe wa hii ofisi, tulia.
Unanichelewesha.
Sio wa ofisi, wa kipenga cha mwisho.
Sawa.
Unamuona mwamuzi msaidizi sehemu alipo hapa?
Namuona.
Ha?
Namuona.
Kutoka hapo alipo mpaka kwenye kibendera cha kona kuna umbali gani?
Calculate hapo, si mtambo upo.
Hapana. So kila kitu unatakiwa kucalculate. Umiza kichwa wewe. Tuna hatua si chini ya 6 hapo mpaka afike kwenye kibendera.
Kwenye kibendera.
Nataka nikuthibitishie. 1, 2, 3, 4, tuseme hatua kama 5.
Moja. Sawa.
Au sivyo? Sasa wakati mpira umetoka, mpira dhahiri umetoka. Sawa? No doubt mpira umetoka. Lakini Jeremia Kasubi amempa mgongo assistant referee. Emmanuel Mwandembwa hapa alipo, assistant referee Mwandembwa. Sawa? Anayeona huu mpira kati ya Mwandembwa na assistant referee, nani anauona huu mpira? Kwa jinsi Kasubi alivyoukamata huu mpira?
Mwandembwa.
Mwandembwa. Kwa sababu assistant referee anaona mgongo wa lakini wa Kisubi, au sivyo?
Mwandembwa wa Kisubi.
Lakini assistant referee ameenda mbele mpaka kanyanyua kibendera.
Kwamba ni kona.
Mwandembwa amemkatalia. Amefanyaje?
Amkatalia. Kwa hiyo assistant aliona ile kona.
Amemkatalia kwamba kaona kwamba mpira umetoka, lakini Mwandembwa akamwambia hapana, huo mpira haujatoka. Kwa nini sasa Mwandembwa amwambie haujatoka? Kwa sababu wakati mpira umetoka, angalia Mwandembwa alikuwa anamtizama hapa, bado mpira haujatoka. Mwangalie Mwandembwa anageuka, anamtizama nani? Assistant referee. Anamwambia bwana, huo mpira haujatoka, tuondoke.
Hajatoka, tuondoke.
Kwa sababu gani? Alishamuona assistant referee
Yuko mbali.
wakati mpira umepigwa. Mwangalie sema assistant referee alipokuwa.
Okay.
Anathibitisha vipi kwamba huu mpira umetoka?
Aha.
Kwa hiyo narudia kule, miguu haijachanganya ya watu, mpira umetoka dhahiri, lakini
Ndio. Lakini mimi kuna kitu nakiona.
ndio
Of course, Mwandembwa alipaswa kumsikiliza.
hakupaswa. Hakupaswa. Mimi nitakwambia hakupaswa kwa sababu gani?
Hebu achia hiyo clip.
Unasikia?
Kuna kitu mimi nafikiria, tutakuja kiona.
Mimi nataka nikusaidie kwamba hakupaswa kumsikiliza kwa sababu moja.
Iache mpaka ifike mwisho.
Aliona position ya assistant referee wakati Kasubi anaudaka ule mpira. Unasikia? Alikuwa hajamaliza, alikuwa hajafika kwenye corner flag. Assistant referee anaweza.
Lakini ngoja. Kisubi unajua baada ya kudaka ule mpira alichukua muda kidogo kunyanyuka. Na hapo ndiko ambapo assistant aliweza kusogea na kuona huyu mpira umetoka.
Bado inaendelea kubakia kitu kimoja kwamba Kisubi alikuwa amempa mgongo assistant referee, alafu huu mkono, nisikilize Ahmed, mimi najaribu kukueleza, mimi najiweka mimi uwanjani.
Huyu anaonekana kabisa. Ngoja, unajua, ngoja. Unajua huyu
Unasikia?
Sikiliza kwanza. Unajua hii sio tu kwamba mpira uko juu ya mstari.
Hauko juu ya mstari.
Yaani huu mpira umetoka sana.
Sawa? Sawa.
Kwa hiyo kwa assistant kuona
Kwa engo yetu sisi. Kwa engo
ni rahisi kwa sababu
Ahmed,
kitu pekee ambacho kiko juu ya mstari ni mguu wa Kisubi ambao yule kule assistant anauona. Alafu
mguu uko ndani ya uwanja.
sawa, ambao ni kasehemu tu kaki huu.
Mguu uko ndani ya uwanja. Mguu mmoja uko ndani ya uwanja.
Hichi hapa wanataka ni kigimbi ndio kiko juu ya mstari.
Yes.
Mwili wote uko nje plus mpira.
Uko nje. Na mkono wa kulia mpira umenyokea wapi? Unaelekea ndani ya uwanja. Pamoja na kwamba
Ambapo bado ni mbali, ni mbali. Yaani huyu
nakubaliana na wewe kwamba ni mbali, ni distance. But mimi nakupa nature.
Mwandembwa Emmanuel, hapa hamna nature.
Mimi nakupa nature ipo hapa Ahmed.
Mwandembwa nature hakuna. Mwandembwa amekosea kumdharau assistant wake,
Nature ipo. So kwamba amemdharau, amemkatalia.
kumpuuza.
Na kwa nini amemkatalia?
Amekosea kumkatalia.
Amemkatalia kwa sababu moja, alipomtizama mara ya kwanza wakati huu mpira Kisubi alivyokuwa ametoka nao nje ya uwanja, ni dhahiri kwamba mpira ametoka nao nje ya uwanja na sana, but position ya assistant referee kujudge pale, unasikia, inatupa kumbuka, narudia tena, hawana VAR pale kuthibitisha kwamba bana huu mpira, kama kwa mfano haya maamuzi yangepeleka ipigwe kona ambayo yalikuwa ni maamuzi sahihi, lakini kama yasingekuwa maamuzi sahihi, alafu Yanga akapata goli kama walivyopata Simba dhidi ya Azam.
Na sio ametoka nao kidogo, ametoka nao sana.
Unakumbuka cross aliyopigwa Kapombe, mpira uliokuwa umetoka nje,
Ndio. Ndio.
matokeo yalibadilika?
Abadiliki.
Hayakubadilika. Azam aliumia, hakuumia?
Aliumia.
Aliumia kutokana naye. Sasa vitu kama hivi
Na hapa Yanga ameumia kukosa kona kwa sababu wana Sapong mtu wa vichwa
unasikia ni sawa. Yanga amekosa tukio hili moja, walishambulia sana hii mechi, walipata kona nyingi sana hii mechi, sawa, walipata kona nyingi sana.
moja. Kwa hiyo
Tusiseme kwamba lazima hii kona ingezaa goli.
unataka kusemaje? Labda tumalize hili tukio.
Kosa Mwandembwa amefanya na assistant referee pia anakosa katika hili. Kosa la assistant referee ni kwamba hakuwa kwenye sehemu yake sahihi.
Lakini aliona tukio.
Unasikia? Ni sawa na goli walilofungwa Coastal Union na Yanga msimu uliopita, ambao kuna watu walilalamika lalamika sana, na hata wewe uliletewa malalamiko fulani.
Aliona tukio. Mimi binafsi kosa nampa Mwandembwa.
Unasikia? Mwandembwa anakosa. Kwani mimi nimesema Mwandembwa hana kosa?
Mimi line 2 simpi kosa.
Ahmed, katika hili kuto kufika, ngoja.
Kwa sababu
Kwa hiyo humpi kosa kuto kufika kwenye eneo husika.
alifika
Hajafika mpaka ananyosha kibendera, hajafika. Amefika pale kwenye okay.
Kisubi amedaka akaserereka. Wakati yeye anaserereka na line anazidi kusogea, alafu
Sawa. Na mkono wa Kisubi ulikuwa wapi?
uko mbali sana.
Ulikuwa bana, alikuwa na wanafunzi wawili watatu kama Ahmed darasani.
Mwandembwa nafikiri muhimu ni kuboresha mawasiliano na wasaidizi wake.
Mwandembwa hapa ameteleza. Unasikia? Mimi narudia kusema kitu moja kwamba miili bado haijachanganya. Yaani miili inatakiwa kuchanganya hapa.
Sasa wajitahidi basi wachanganye kwa sababu
Of course tutatazama mechi ya pili, ya tatu, tutaangalia.
twende kwenye Sapong no penalty. Bado mechi hiyo hiyo ya Yanga na Prison.
Twende hapa.
Ndio.
Hii hapa.
Ilikuwaje? Mbona kama mtu?
Kasukumwa hajasukumwa hapa? Sapong.
Ngoja tuone. Watu wengine
Kasukumwa hajasukumwa?
ngoja tuone. Hii picha tatu hii ndio ingetusaidia.
Haya.
Una picha ya kunishawishi?
Hii hapa. Hii inatosha kukushawishi. Hapo.
Hajasukuma.
Nyepesi sana.
Hajasukuma.
Nilitegemea utasema bana kazi nyepesi sana.
Hajasukuma.
Nyepesi sana.
Sababu
Kuna group moja ya waamuzi nilikutana nayo hii. Kuna vitu niligundua kwenye ile group kwamba kuna Ushindani fulani.
Ndio.
Sawa. Watu walichukulia hii kwamba Mwandembo hakutoa penalty, hii ilistahili kuwa penalty because kulikuwa na pushing. Sasa mimi nataka niwasaidie kwa pale kwenye group, mimi siku comment chochote, lakini najua kipindi walisema tutakuja kumsikiliza Osman Kazi, wakanihoji pale, mimi nikamwambia no, siku comment chochote, nikasema hao mimi nitakuja kujibu. Yanga dhidi ya Prison, what type of match is it? Ni mechi ya aina gani? Kukurukakara, au sivyo? Ni sawa na England versus German, ni tofauti na Spain versus Brazil.
Mechi ya wanaume hiyo.
Wale ni watu wa kugonga, au sivyo?
Ndio, ndio.
German versus England wa kugongana. Kwa hiyo hata referee anapoenda kwenye mechi anaenda akiwa ameisoma ile mechi kwamba mechi hii ni mechi aina gani. Nature inafahamika, Yanga Prison haijawahi kuwa mechi lele mama, ni mechi ambayo watu wanakutana. Sasa kama ni mechi ya watu kukutana, ukiguswa kidogo namna hii, nikitoa penalty, kuguswa ameguswa, no doubt ameguswa,
Aliguswa. Na kuguswa kuna ukubwa na udogo au kuguswa ni kuguswa?
yes,
Kwa hii ni kuguswa
ipo kidogo sana kwa mechi hii,
ambako kumepoteza goli la mtu.
halijampotezea mtu, kwa sababu ni mechi ambayo watu wanatumia nguvu, na wote tunamjua Sarpong ni forward wa aina gani, anatumia nguvu.
Lakini hata kama anatumia nguvu kiasi gani,
Sasa hajasukumwa, aliguswa kwa sababu beki naye alitaka kwenda kucheza ule mpira.
hebu tumwangalie Michael Ismaili kama aliruka kutafuta mpira.
Kwa hiyo
Huyo.
yani alikuwa anatafuta nafasi ya kutaka kucheza ule mpira, lakini Michael, chukua height ya Michael Ismail na Sarpong, sawa?
No, amemsukuma. Angalia mkono, kuna
Push hii, sikiliza, ndio hicho nachokuambia, sio kila kitu ubishi tu, unasikia eh? Push hii sio ya kumsa.
Yaani mimi uniambie push nzito kiasi gani inatoa penalti, ndio nataka nisikie hiyo kutoka kwako.
Ngoja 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 ngoja, tuchukue ile fauli ya nani hii ya Shomari Kapombe.
Shomari.
Alipewa mwili na beki, hakupewa, lakini
Alipewa? Haikuwa penalti.
sio penalty. Hali kadhalika hii hapa Sarpong anaenda kucheza ule mpira, Michael Ismail na anaucheza ule mpira, Sarpong anaucheza ule mpira.
Mimi namfahamu.
Ingekuwa Sarpong kaamua kwenda chini moja kwa moja, unasikia, bila kucheza mpira, ndio unampa advantage, lakini alifanyikiwa kuucheza ule mpira.
Kucheza. Na Michael Ismaili ni mzoefu.
Yes,
Kwa hiyo alifahamu huyu nisimchezee faulo kubwa itazaa penalti. Ninachopaswa kufanya ni kumdisturb kidogo tu.
ni timing, kumchezea timing yake ile inaruhusiwa, ile inaruhusiwa kwenye mpira
Nimdisturb kidogo. Ambapo nikimdisturb kidogo hatakuwa kwenye position ya kupiga kichwa vizuri.
ile. Ndio maana nikasemaje, referee ana assess nguvu, unasikia?
Sawa. Sawa, jambo lisiwe refu. Kwa hiyo
Ni hivi Ahmed, naomba uelewe, tusi conclude tu kwamba tusirefushe jambo. Jambo tulifanyie hivi, unasikia? Kwamba kuna mechi na mechi. Matumizi ya nguvu yanaruhusiwa kwenye mpira, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo kuguswa kidogo, unasikia, kisio sababu ya mimi nikupe penalty.
Penalti.
Ningekuwa penalty nyepesi mno hiyo.
Sawa. Umeeleweka Bwana Osman Kazi. Hebu tumtazame Yasin Mustafa, no offside.
Bwana, hii hapa Mohamed Mkono, mwamuzi msaidizi bora wa msimu uliopita, naona hii alitereza kidogo.
Ndio.
Hapa utasemaje? Hii offside sio offside?
Rudisha tuone wote. Sio offside.
Hapo sio offside, haiko offside eh?
Sio offside. Sio offside. Benjamin Asukile huyu hapa, Nurdin Chono huyu hapa.
Nurdin Chona ashapitwa hapo.
Chono huyu hapa.
Chona hapo ameshapitwa, ashapitwa.
Aliyekwenda kucheza mpira
Yes, alienda kucheza mpira nani?
huyu ku nani Mustafa.
Yes.
Lakini kabla Mustafa alikuwa sawa na Michael Ismaili, rudi nyuma. Haikuwa offside.
Tulia, tulia, tulia.
Haikuwa offside. Tusi jambo lisiwe refu.
Hii hapa, hii hapa.
Mbona kama umeniambia timing? Nimemaliza maneno afu nimeplay video nyingine.
Mimi nakwambia mimi lazima nikutoe knockout leo. Huna ubabe wote wewe.
Bado Asukile huyu huku.
Ndio nasemaje? Unasikia?
Benja huyu hapa.
Ndio nasemaje? Hii Mwamuzi msaidizi bora Mohamed Mkono, unasikia?
Mohamed Mkono. Mshikaji wangu sana huyo. Japo zawadi aliopewa milioni 2 ile hajaniona.
Hii ali kwa hiyo unataka rushwa kumbe, eh?
Nimemind. Zawadi tunagawana.
Unataka rushwa. Unagawana kwa kazi gani uliofanya?
Twende kwenye Yakuba Kiwiko.
Eti
Asa mshikaji wangu.
wewe
Twende kwenye Yakuba Kiwiko.
hapa vipi hapa? Bwana. Kuna vitu vingine mimi huwa naumizaga kichwa tu.
Na ni muhimu umeza kichwa, utakuwa uli.
Bwana.
Mbele ya Mwandembwa.
Pale pale. Pale pale. Kiwiko kampiga kiwiko, sio?
Afu anauliza.
Kampiga kiwiko, sio?
Michael Ismail. Afu Michael Ismail ana bahati mbaya, Kagere naye alimtia kiwiko msimu uliopita.
Sasa hii sio kiwiko Ahmed, ndo nasema hii sio kiwiko. Huu ni mkono. Sawa, ambayo ni sehemu ya mchezo.
Umtoe mtu macho.
Sijamtoa mtu macho hapa.
Hebu muone anachokifanya yule Yakuba.
Unasikia? Amefanyaje?
Na kila mtu angekuwa anacheza na mikono hivyo isingekuwa hatari.
Na ndio maana Mwandemba alitoa foul. This is not violent conduct.
Yeah.
Unasikia? Hii sio violent conduct, sio kwamba kampiga, hajampiga.
Kwa hiyo ni okay.
Unasikia?
Sawa. Kwa hiyo ni faulu lakini
Yeah. Sio, hamna.
haiendi na kadi. Sawa.
Ni ya kawaida kwa sababu Yakuba alikuwa anamiliki yeye mpira.
Okay.
Sawa bwana.
Nimekuelewa sana mtaalamu. Twende kwenye mechi ya Biashara na Gwambina. Hii mechi ilikuwa na
Bwana, hii mechi mimi nilicheka sana hii. Bwana, Vitasa lini Morogoro?
tarehe 13.
Ambaye ni kesho kutwa. Bwana, hili pambano naliomba mimi. Tuongee na Kichaka na Pato. Hii pambano lifanyike katika zile pambano za utangulizi. Hii iwepo.
Ilikuwa hatari hiyo.
Nilichoshangaa mtu kapewa ngumi hapo. Tena acha ngumi hii. Angalia hata mwanzoni kwanza. Angalia mwanzoni hapa. Mpira unaenda hapo. Kaanza kumpiga kwanza huyu hapa. Sawa? Halafu anakuja huyu mwingine, anakuja anamsukuma huyo. Sasa na yeye anatiwa ngumi hapo, dum.
Alafu
Alafu hakuna kadi nyekundu iliyotoka.
Ahmad Waziri kwa uzoefu wake hakupaswa kufanya hicho kitendo alichokifanya.
Sheikh, ilikuwa dakika ya 88 ya mchezo. Ilikuwa dakika
Nataka umwangalie Ramadhani Chombo Redondo.
ya
Kwa hiyo hizo 88 na Redondo pia alikuwepo uwanjani.
Yes.
Nazungumzia uzoefu. Tayari mchezaji wao ameshafanyiwa faulo na mwamuzi Abdallah mwenye yes, mwamuzi ameliona tukio, anakuja kuamua, wewe unakuja kuanzisha vita.
Ndio. Redondo hapo anawa please, anawatuliza. Yeah. Sawa. Sawa.
Point yangu kwamba kwa uzoefu wake Hamadi Waziri Kuku hakupaswa ku act vile.
Ahmad Waziri ndio.
Na ndio ona tofauti kati yake yeye na Ramadhan Chombo, alikuja kuamua huo mgogoro.
Obviously. Redondo. Yeah. Yes. Uveterano unafanya kazi hapo.
Yes, kubwa dawa.
Kwa hiyo hapa kulistahili kabisa kutoka red card hizi kwa tukio hili moja.
Tatu. Ndio.
Ambazo ni red card ya kwanza ni hii hapa.
Hii hapo.
Ngoja, ngoja. Hii hapa huyu alitakiwa kuonyesha kadi ya njano, lakini huyu beki alitakiwa aonyeshe kadi nyekundu kwa kumpiga.
Hii hapa.
Sawa. Halafu Ahmad Waziri kitendo anachokifanya, unaona? Yeye naye alitakiwa
Alafu ukimwangalia mwamuzi Dudi alikuwa anakuja
yuko pale pale. Yuko pale pale. Kama anataka kutoa kitu mfukoni, yeah.
nafikiri hii vurumai hapa na nyele kamvuruga ile.
Sasa matokeo yake alitakiwa ku hold your pressure, unasikia?
Akaona Unaona Pap acha na hii.
Unaona? Hii ni replay. Unaona?
Umeona anakuja mkono ule pale.
Mkono unaenda mfukoni. Sawa, kuna kitu anataka kutoa, alafu
Yes. Umeona? Baada hapo akaona hawa huu ni watu wapigane.
una matatizo hapa. Mimi hapa kadi nyekundu tatu hapo zinatoka.
Haya. Kwa hiyo hilo ni la Abdallah mwenye mkuu, anapaswa yeye ndo anapaswa ku control the pressure of the game.
Bado
Bado haja nani.
hii ni round ya kwanza.
Sawa.
Mimi sishangai kuona makosa haya kutoka kwa waamuzi.
Kagera Sugar na JKT Tanzania. Kunini hapo?
Sheikh,
Bwana wangeuana wale.
hii vipi? Hii vipi?
Alhamdulillah.
Hii vipi?
Pira mtamu sana. Sema huo ni mgongano tu.
Mgongano wa kawaida, lakini naamini kabisa na nani alitakiwa angeonyesha kadi ya njano kwa jinsi alivyomwingia mchezaji wa Kagera Sugar hapa.
Okay.
Wanataka nini uzembe nini ile kitaalamu?
Reckless challenge.
Reckless challenge.
This is reckless challenge.
Okay.
Yeah.
Sawa. Njano haikutoka eh?
Bwana, kuna Lianga wangapi wanacheza ligi kuu ya Vodacom?
Kuna Ayubu Lyanga yuko Azam FC na David na nani Lyanga, Daniel Lyanga
Daniel Yanga ambaye yupo.
yuko JKT hapo anakula maisha.
Haya bwana. Nisaidie wewe. Nisaidie.
Nini penalty anataka?
Nisaidie wewe.
Amna kosa. Amna penalty.
Hamna penalty. Hamna penalty.
Amna penalty.
Una uhakika? No penalty.
Si umesema nikusaidie?
Yes.
Basi.
Nataka unitosheleze Sheikh.
Amna penalty.
Hajamweka chini hapo.
Hajamweka chini. Unaona hii ili shuti la nani la Idi Mobi ilikuwa ni kupiga mpira. Akaukosa mpira. Kwa hiyo tunahukumu dhamira ya kwanza ni ku kick the ball, akaukosa.
Attempt ilikuwa nini?
Attempt ku kick the ball, kupiga mpira.
Sawa. Okay.
Nani Lyanga aliukosa.
Did he kick the ball? Aliukosa.
Aliupunywa kidogo.
Aliyeucheza huo mpira nani?
Alikuwa ni Ayubu.
Ayubu ameucheza huo mpira. Sawa. Na baada ya kucheza ule mpira, was he in a position ya kucheza tena huo mpira?
Yeah. Hapana, hapana.
He was in a position ya kucheza tena huo mpira. He was in a position wa kucheza tena huo mpira.
Kwa hiyo alishikwa.
No. Ni ile attempt ya ule mguu ambayo nia ilikuwa ni kucheza mpira ukamgonga Ayubu, ndio umempunga.
Hiyo. Hiyo,
Ayubu wote sisi tunamfahamu, spidi yake tunaifahamu.
Ndio.
Tunajua spidi yake. Huu mpira angeweza kuwahi, asingeweza kuwahi? Huu mpira angeweza kuwahi.
Angeweza kuwahi.
Nini kimemsababisha asiwahi mpira aliyoucheza yeye?
Amekabwa.
Ametegwa. Kuna kukabwa na kutegwa. Kutegwa ni ile mtu anatembea alafu
Huku ndo kutegwa.
ya, ni kutegwa.
Kukabwa.
Kukabwa ina fair. Unakuja na mpira, unasikia?
Sasa mimi napiga mpira nikaukosa huu mpira, alafu wewe unapita hapa ukakutana na huu mguu.
Na mimi ngoja. Na mimi huo mpira nimeshauchukua mimi, naondoka nao, naenda nao. Sasa ninavyoenda, huu mguu wako unanipeleka mimi chini.
Ukikutana na huu mguu
It means tuna assess vipi foul? Foul tunai assess. Anayemiliki mpira amevunjiwa sheria, hajavunjiwa sheria. Hapa aliyekuwa anamiliki mpira nani?
Ayubu
Kilichomsababisha asiucheze ule mpira nini? Kudondoka chini. Kilichosababisha yeye kudondoka chini?
Mguu wa Mobi.
Mguu wa Mobi. Foul.
Intention ya Mobi hatujaihukumu hapa. Bana,
Intention ni hivi. Unasikia?
Una miwani.
Intention ni hivi, nisikilize sasa.
Mipya hiyo.
Nilikwambia mimi ndo mbabe wa ofisi hii. Sasa sikia, wakipenga cha mwisho.
Bana, mimi naitwa tumemaliza.
Nisikilize, nisikilize Ahmed.
Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema. Kwa heri.
Tatizo mbishi.
Uko na kufaridi?